Nitasoma zaidi alafu nitaongea.
Take your time.
Yeah. Kabla sijaanza kusoma hii speech, kwanza nawashukuru sana kwa kunisubiri na pia kuwa wavumilivu, lakini zaidi niseme natoa shukrani zangu za dhati. Tangu mwaka 2001, Dadija, waandishi wa habari wamekuwa ni mimi, nyie mmekuwa nguzo yangu kubwa. Kuna wengine ndo wameanza anza, wengine walikuwa hawajazaliwa, sijao wadogodogo. Mimi umri umeenda kidogo, lakini mmekuwa mstari wa mbele kwa lolote lile ambao nakuja, liwe la furaha, liwe la shida, mmekuwa mstari wa mbele kunisaidia. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru. Hata mkienda leo mkitoka, waambieni wenzenu kwamba Magese anawashukuru kwa kuwa mmekuwa mmejitokeza kila wakati kunisaidia. Basi nianze habari za mchana, mabibi na mabwana, wanahabari, majaji wenzangu na wote mliohudhuria hapa leo. Mimi ni heshima kubwa na furaha isiyoelezeka kusimama mbele yenu kama jaji mkuu wa Samia Fashion Festival. Ninajivunia kushuhudia wakati huu wa kihistoria, wakati ambao unasherehekea ubunifu, stara na urithi wa pekee wa rais wetu wa kwanza mwanamke. Hilo muhimu sana. Rais wetu wa kwanza mwanamke, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa zaidi ya miaka 20 nimejitolea maisha yangu katika sekta ya mitindo, urembo. Nimezunguka duniani nikifanya kazi na chapa kubwa maarufu. Nimeona jinsi mitindo inavyothaminiwa katika nchi za Ulaya na mataifa mengine. Si tu kama sanaa, bali alama ya utambulisho, urithi na fahari. Niliposikia kuhusu mpango huu wa kipekee, sikusita kuchukua ndege haraka kuja nyumbani kuwa sehemu ya safari ya kihistoria. Kwa tamasha hili si tu kuhusu mavazi, ni kuhusu heshima yetu kama Watanzania. Kama mnakumbuka mwaka 2019, hapana, 19, si wengi mmeandika kuhusu endometriosis.
Hawezi kukumbuka, alikuwa watoto hawa. Hiyo.
Mheshimiwa Rais, naenda kwenda kidogo personal why I really came here, kwamba mimi na matatizo yangu ya afya na ile endometriosis yote, Mama Samia alinishika mkono, walinipokea nyumbani, and she, I think wengi kama mlikuwepo, kweli alinifuta machozi. So kuna umuhimu wangu mimi kusikia hili, nikasema nifanye ifanyavyo. Kwa hiyo msione kwamba hakuna maandalizi mazuri, lakini tunawaahidi kwamba hii project tutaifanya nikiwa na wenzangu na dada, nakushukuru sana na wote kunipa hii nafasi kuwa kati ya mmoja kati ya hii historia kubwa katika maisha yangu, Uandaaji wa vazi la Samia ni alama ya stara, uongozi na heshima. Ni zaidi ya mavazi ya kawaida. Ni kazi ya sanaa inayostahili kuhifadhiwa katika makumbusho kwa vizazi vijavyo, kama heshima kwa urithi wa kiongozi wetu mpendwa Mama Samia. Mimi nina ndoto ya siku ambayo vazi la Samia litakuwa ishara ya kitaifa na kimataifa, chanzo cha fahari kinachowakilisha uzuri, nguvu, umoja wa Tanzania. Kuna mtu anakumbuka kitu inaitwa Kaunda Suit? Nani aniambie historia ya Kaunda Suit? This is my dream as well, kwamba one day Samia suit will be that. And I believe kwamba this is the historical, hii ni historical event. Tukubaliane kufanya kitu cha kipekee, kitu kinachotupeleka ulimwenguni na kuacha alama katika historia kwa ubunifu, wanamitindo na wote wanaoshiriki. Tambueni kuwa hapo tu katika sehemu ya tamasha, bali mnakuwa sehemu ya kihistoria ya kizazi kinachovutia dunia. Hebu tufanye wakati huu uwe wa kukumbuka milele. Binafsi ninayo furaha kubwa Nikieleza hapo awali kuwa nimekuwa mwanamitindo wa kimataifa kwa muda mrefu, ni kikongwe. Lakini kwa zaidi, tamasha la mavazi la Samia nimeteuliwa kuwa jaji mkuu kwa shughuli hii. Asante. Kupitia uzoefu wetu katika eneo la mitindo, ni matumaini yangu kuwa washiriki watakaopatikana watakuwa wamepatikana kulingana na sifa na vigezo vilivyowekwa ili kupata washindi kushiriki. Naamini litakuwa tamasha kubwa na bora katika nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwajulisha kuwa tamasha hili ni heshima kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana mnaona limesheheni majaji wakubwa na wabobevu katika tasnia ya mitindo wa ndani na nje ya nchi, na pia sura ambazo mtaenda kuziona ni watu ambao wanaheshima hapa nchini kwa kazi zao za kipekee walizofanya, kama mnavyoona Idris Sultan na wengine ambao nitawataja baada ya hapa. Pamoja nami kutambulishwa kuwa jaji mkuu katika tamasha hili, ninayo furaha pia kuona jopo zima la majaji wenzangu ambao tutakuwa pamoja katika shughuli hiyo adimu. Jopo hili limesheheni majaji wenye mahiri na uzoefu mkubwa katika tasnia ya mitindo ambao ni kama ifuatavyo. Idris Sultan ambaye ni mwigizaji na mchekeshaji maarufu.
Sana.
Kumbuka alituwakilisha Tanzania miaka iliyopita katika hiyo Big Brother, na I think he'll forever be the one ambaye alitupa sifa kubwa miaka iliyopita na anaendelea kutupa sifa kubwa katika tasnia yake.
Na sasa
Dada Hadija mnamfahamu, yeye ni mwandaaji mkuu kwa hili swala zima. Tutakuwa na Mheshimiwa Jokate Mwegelo, kiongozi mashuhuri na malkia wa urembo. Nakuwa na mdogo wangu Martin Kadinda, mbunifu maarufu wa mavazi, lakini Martin Kadinda sasa hivi naona pia anafanya shughuli za kuwa planning kwenye my event. So wakati unasema Martin Kadinda, kumbuka kwamba na yeye anafanya planning, kwa hiyo hii event iko kwenye mikono salama. Faraja Nyalandu, kiongozi wa jamii na malkia wa urembo. Hili inanipa mimi na pia nimalizie tu Nancy Sumari, kiongozi wa jamii na malkia wa urembo. Hili inanipa mimi yani faraja kwamba kuna watu ambao nilitoka nao tasnia ya urembo na bado wapo wanakumbuka kufika kwenye hii event ambayo inakuwa ya kihistoria. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mmefanya hivi na pia kutuunganisha kuona kwamba tuna uwezo wa kusupport nia na madhumuni yote ya kiongozi wetu mpenzi Mama Samia Suluhu. Mwisho nitoe rai kwa Watanzania kuendelea kuunga mkono juhudi za rais wetu maarufu Samia Suluhu Hassan ambaye tangu ameingia madarakani ameendelea kusimama imara kuhakikisha sekta ya utamaduni katika tasnia ya mitindo na urembo inapewa nafasi kubwa katika nchi yetu. Labda nikumbushe tu kwamba hata kama hili swala la suti walitoa kuna dada Mwanamboka au mtu yoyote behind this, kama mama asingeliona la muhimu lisingepita. Kwa hiyo tunapenda sana kumshukuru kwa kukumbuka tasnia yetu nzima ya mambo ya ubunifu. Na sisi kama wadau katika sekta ya mitindo tunaendelea kutoa mchango wetu kadri unavyowezekana, na matarajio yetu ni kuendelea kuona tunapata wanamitindo wengi zaidi ambao watawakilisha vyema nchi yetu katika mashindano makubwa yanayofanyika kimataifa, na pia kupata wabunifu wengi ambao wataendelea kuitangaza nchi yetu ya Tanzania vyema katika medani ya kimataifa. Basi asanteni sana kwa kunisikiliza, nawashukuru sana.